Okay, bwana, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikiwatesa sana wachezaji ni mikataba, lakini pia swala hili limekuwa likiwatesa wachezaji kutokana na wao kutoisoma na kutoielewa vizuri ama vyema mikataba ambao wanakuwa wanaingia ama wanaisign na timu ambazo watakuwa wamesign kuzitumikia. Miongoni mwa mikataba ambayo ama mfano wa mkataba ambao umewahi kumtesa mchezaji ni mkataba wa mchezaji Feisal Salum ama almaarufu kama Feisal Toto ama Feitoto, ambapo tulishuhudia vuta nikuvute baina yake na waajiri wake Yanga, lakini na ndicho kinaendelea kwa sasa hivi kwa mchezaji Kibu Denis Prosper baina yake yeye na Simba, huku mchezaji Kibu Denis Prosper akithibitisha dhahiri shahiri kwamba hakuna anachodaiwa na klabu ya Simba, lakini pia yeye hakuna anachokidai katika klabu ya Simba. Na leo hii ameweza kufunguka kuhusiana na mkataba ambao ameweza kusaini na klabu ya Yanga, lakini pia ugumu wa mkataba huo, lakini pia masharti mazito ambayo yameweza kuambatana katika mkataba ambao ameingia ama kandarasi ambayo ameingia na timu ya Yanga. Miongoni mwa masharti ambayo ameweza kutudokezea ama kushare nasi ni lile sharti la kufika kambini kwa wakati, lakini pia remuneration ama malipo ambapo yatakuwa yakifanyika kwa awamu tofauti tofauti, swala ambalo kwake yeye ameweza kuliona kama tofauti. Ni hayo tu machache ambayo nimeamua kukusogezea muda wangu wa nguvu kuhusiana na kinachoendelea baina ya Kibu Denis, Simba pamoja na Yanga, na nipende kukushukuru ambao umesha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kumsubscribe. Na mimi nitakuwa sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kuambia asante sana. I'm out. Ciao.